Bana, leo hii watu wengi wanauliza imekuwaje tena Tanasha Donna? Hakuna mtu ambaye alimlazimisha na hakuna mtu ambaye alimforce kwamba Tanasha Donna fanya hivi fanya vile, ni yeye mwenyewe kwa akili zake timamu, na sasa hivi ndo hivyo ana miaka 29 Tanasha Donna, hivyo ana maamuzi ya kuamua na vitu kama hivyo. Na Tanasha Donna mwenyewe akasema hapana. Ilipofika mwezi wa 5 pale mwaka huu 2024, Tanasha Donna akaondoka Kenya huyo hadi Nigeria kwa ajili ya kufanya surgery, na amefanya surgery ya lips, lakini Watanzania hakupendezwa kabisa na muonekano ule mpya ambao Tanasha Donna alitupostia kipindi kile cha mwezi wa 5 pale, na watu wengi walisema Tanasha Donna imekuwaje hadi leo hii imefanya surgery na vitu kama hivyo, lakini maneno hayo yakaishia pale pale. Lakini of course kama unakumbuka vizuri, katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz ametoka nao kuanzia kipindi cha kina Wema Sepetu, wakina Hamisa, wakina Zari na wanawake wengi sana ambao Diamond Platnumz ametoka nao, Watanzania walisema kwamba katika wanawake wote hawa Tanasha Donna ndiye mwanamke mzuri sana. Yaani Tanasha Donna amewazidi uzuri wanawake wote hawa. Lakini leo hii Tanasha Donna ndio hivyo, yuko busy kabisa kujaribu sura yake nzuri kabisa ambayo alijaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa bwana, leo hii kuna hii hapa picha ambayo Tanasha Donna ameiposti moja kwa moja kupitia Snapchat, na sasa hivi mara kwa mara Tanasha Donna anaposti Snapchat kule kwa sababu Snapchat hakuna watu wengi wa Mbeya na vitu kama hivyo, hivyo anaposti sana kule Snapchat. Sasa hii picha Tanasha Donna amepiga nzuri kabisa, ametuonesha nywele zake zilivyo nzuri, natural kabisa, lakini Tanasha Donna anakosa raha kutuonesha mdomo wake. Sasa hivi amejigundulia staili mpya ambayo anaficha mdomo wake. Watu wengi wanasema sasa inakuwaje sasa hivi unaficha kile kitu ambacho ulikitaka mwenyewe? Kwa nini ufiche mdomo wako? Na sisi wa Tanzania zamani tulikuwa tumekupenda jinsi ulivyo, na sasa hivi ulihisi labda pengine utazidi kuwa mzuri zaidi, lakini ndo hivyo umejaribu na sasa hivi hauna amani kabisa. Kila posti ambayo Tanasha Donna anaipost kupitia Snapchat au Instagram sasa hivi ni kama anakuwa hajiamini tena, na hii ni tofauti kabisa na zamani. Zamani alikuwa anajirekodi video mbalimbali, anaposti pale, anaimba, anacheza na anaonekana na lips nzuri kabisa za kuvutia, lakini sasa hivi lips yake ya juu hapa imekuwa kubwa kidogo, na watu wengi wanasema jamani, wanawake itabidi mridhike na jinsi mlivyoumbwa. Unajua sasa hivi ni kawaida sana kwa wanawake wa Kitanzania pamoja na watu mbalimbali au wasanii na vitu kama hivyo, wanapendelea sana kujibadilisha mionekano yao, haswa maumbo, mashepu. Lakini pia Tanasha Donna akasema hapana, akaposti picha hii hapa, ndo hiyo, amejificha kidogo hapo chini, lakini baadaye akaposti tukaona mdomo wake jinsi ulivyo, na kiukweli kabisa ule urembo ambao Diamond Platnumz aliuona kwa Tanasha Donna, sidhani kama sasa hivi Diamond Platnumz akimuona Tanasha Donna ataweza kuvutiwa naye kutokana na huu hapa muonekano ambao Tanasha Donna amekuwa nao sasa hivi. Kiukweli kabisa hapo chini ningetamani kila mmoja aweze akampa pole Tanasha Donna, lakini pia aweze kaandika ushauri wowote wa Tanasha Donna, unahisi afanyaje ili aweze kurudi kuwa kama zamani. Na kuna baadhi ya watu wanasema maji yakishamwagika hayazoreki, hivyo ni vema Tanasha Donna kwa sasa hivi aweze kujiachia tu na arudishe tabasamu lake lile ambalo alikuwa nalo zamani, basi atazoea hii hali na sio hali ya kujificha kila mara pale ambapo anaposti picha mbalimbali kupitia Instagram au Snapchat. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na muonekano huu hapa wa Tanasha Donna, na sasa hivi ndo hivyo anaamua kujificha sasa, kila picha anaiposti anajificha. Watu wengi wanasema jambo hili limekaaje jamani. Asante sana mtangazaji ni Hans David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa nakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru